Treni hii ambayo tunatumia umeme ni ushahidi mwingine kwamba nchi yetu ina umeme wa kutosha. Ni ushahidi mwingine kwamba nishati ya umeme ikipatikana ya uhakika inafungua fursa mbalimbali za kiuchumi. Leo mnaona treni, lakini viwanda mbalimbali vinajengwa, kongani za viwanda na biashara zinajengwa. Vyote hivi vinahitaji umeme, na hata watu binafsi kuweka nyumba zao kwenye matumizi ya umeme, matumizi ya nishati safi ambayo tunaenda nayo kwa sasa, vyote hivi ni kwa sababu ya uhakika wa umeme. Kazi yetu kama Wizara ya Nishati na maelekezo ya viongozi wetu ni kuhakikisha kuwa tunahakikisha umeme unakuwepo wa kutosha wakati wote, ili huduma hizi ziweze kuendelea kupatikana kwa Watanzania bila matatizo. Sisi kwanza tunataka kufanya, tunajenga laini nyingine ya kuleta umeme kutoa Dodoma, kutoa Chalinze kuja Dodoma kwa laini kubwa zaidi. Tunatumia laini hii ya kilovoti 220 ambayo sio kubwa sana, na tayari tumeshapata mkandarasi kwa ajili ya kutujengea laini ya kuleta umeme kutoka Julius Nyerere kuja Dodoma, baadaye Singida, Arusha mpaka Mwanza. Imani yetu ni kwamba upatikanaji wa umeme utaendelea kuimarika.
Usafiri mzuri, usafiri na SGR, usafiri mzuri. Nadhani kwanza naona huduma zinaendelea kuboreka. Mwanzo kidogo huduma za ndani zilikuwa zimelegalega, sasa hivi naona zinaendelea kuboreka, na kwa maoni yangu naona kama ni usafiri classic, hauna shida yoyote.
Naitwa Jacqueline Kulwa Mkina, ni mkazi wa Bunju, mwenyekiti wa Bunju Women. Leo nimekuja kupanda treni kwa mara ya kwanza. Nimefurahi sana kwa sababu huko nyuma kwanza tulikotoka, mimi ni Msukuma, kwenda Mwanza siku 3. Leo nimeshangaa kufumba na kufumbua tuko Morogoro. Service ya kuna treni ni nzuri, treni ni safi, toilet safi. Napenda sana kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu na watangulizi marais wenzake, hayati marehemu Dr. John Pombe Magufuli, Mheshimiwa Rais Kikwete na wote, hata Mwalimu Nyerere tunapenda kumpongeza pia. Inawezekana zilikuwa idea hata za hayati Mwalimu Nyerere, baba yetu wa taifa. Mambo ni mazuri sana kwa kweli, tumeenjoy toka tunapokelewa ni vizuri, security ya hali ya juu. Nimefurahi sana, nimefurahi sana.
Ama hakika mimi ni mara yangu ya kwanza kupanda treni hii ya SGR. Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu, nimeiona treni iko comfortable kiasi kwamba natamani hata ingekuwa inaenda nje ya nchi. Na hapa tulikuwa tunateta na Mheshimiwa Biteko kwamba ikiwezekana sasa waongeze pia treni nyingine, kwa sababu hii ya mwendokasi ziwe hata mbili, kwa sababu tuna abiria wengi na itasaidia pia kukuza uchumi. Na wenzetu wa mabasi nadhani wakati mwafaka sasa kuweka viwango vya nauli ambavyo ni reasonable, lakini pia hata ndege pia nao waweke viwango ambavyo ni reasonable, kwa sababu nchi yetu sasa inakuwa kiuchumi. Kwa hiyo nishukuru serikali, nimpongeze sana Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo anaifanya, kazi ambayo inaleta heshima na inawasaidia Watanzania kukuza uchumi wao.